Jahazi TV.
Binafsi kipindi cha miaka 6 iliyopita mimi nilikuwa mkuu wa wilaya hii ya Wete. Nalitambua sana eneo hili, lakini na yale maelekezo ambayo serikali ilielekeza kipindi kile kwa huruma na mapenzi ya viongozi wetu, walielekeza kuna nyumba hapa zisizopungua 15 zilitakiwa ziachie makazi zikahamie katika eneo ambalo limejengwa nyumba zile za maafa, na nyumba hizo ziko Tumbe. Bahati mbaya walio wengi walilikataa lile shauri la serikali kuyahama makazi, na kule wakenda wakahamia watu wawili tu, na mimi bahati nzuri wale wakanifuata kule kule Micheweni. Serikali ilijenga zile nyumba kwa lengo la wale wote ambao watapata maafa, lakini baada ya kufanya utafiti ikagundulikana eneo hili ni hatarishi na sote ni mashahidi. Kilichoamulika wakati ule ni wananchi sisi kwenda kuhamia katika maeneo yale, na bahati mbaya ndo kama hivyo hakukuhamiwa, bali sasa kwa sababu nyumba ziko na wanaopata maafa ni wengi, ikabidi watoke watu maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Pemba. Nyumba zile kwa sasa zimejaa, hakuna hata nafasi moja. Lakini mtambue kwamba hii hali ambayo tulionayo ni hali hatarishi. Sifikirii labda kwamba huyu mwenye nyumba hii ama mwenye nyumba ile ikifika usiku ana amani ya roho yake. Amani haipo kwa sababu hali ni mbaya sana. Mlipokuja ofisini mliomba labda mfuko wa mbunge uweze kutusaidia, mfuko wa mwakilishi, lakini nikamwambia nitakuja na wataalamu, mainjinia tunao, lakini watu wetu wa mazingira wapo. Wote wameiona hii hali, tunakwenda kushauriana. Lakini mtambue kwamba serikali ilishaelekeza kwamba tuhame katika maeneo hatarishi na maeneo ya kukaa tumewekewa, tumeyakataa. Lakini wakati huo huo mimi niliuliza kule ofisini, je, nyie ambao mupo ndio hawa waathiriwa wa kipindi hicho? Mkasema hapana, ni wengine wapya sie. Kwa hiyo tuone kwamba hili tatizo linaendelea kuongezeka. Serikali inawapenda wananchi wake na haitaki mwananchi apate tatizo. Ndio maana muliposema tu juzi, muliposema tu katibu tawala kaja akaweza kutatua baadhi ya zile changamoto. Lakini na leo mlipokuja mkoa tu tumekuja timu, kuna watu wanatoka Chake Chake hapa, lakini wamekuja kwa ajili yenu. Niendelee kuwashauri, niendelee kuwashauri, haya makazi si salama, lakini na sisi serikali wataalamu watatushauri kiutaalamu zaidi. Lakini pale ambapo tutaambiwa tuondoke katika maeneo, basi tuondokeni. Lakini wapi mtakwenda kukaa? Kuna mambo ya kujiuliza, kwa sababu sisi sasa hivi tunaweza kusema tuhameni, lakini wapi mtakaa? Tulipewa makazi tukayakataa. Sasa hivi mtasema kwamba labda serikali haitaki kutusaidia, lakini serikali ipo tayari kukusaidieni nyie, lakini kumbe nyie hamko tayari kusaidiwa. Kwa hiyo tumesema tuje tujionee hii hali, na kiukweli hali si nzuri, hali ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya sana. Kwa hiyo wataalamu wapo, watakwenda kutushauri, baadaye tutarudi tena tuje tuambiane. Kuna kile cha kukirekebisha haraka kitarekebishika, lakini kama kitakuwa hakuna cha kurekebisha kwa hali hii, lazima tuyafuate maelekezo ya serikali yanavyosema. Tumefahamiana hivyo? Kwa sasa mvua zinaendelea kunyesha, ni lazima tuchukue tahadhari kubwa. Tumejionea makaro kule, na nimeambiwa juzi maji yalikuweko mpaka ndani kule. Karo zile zina maji machafu, zina uchafu.
Wakati huo huo tuna athari ambayo tunaiangalia, lakini pia kuna mambo mengine yanaweza yakajitokeza. Kwa hiyo niombe kwa kipindi hiki ambapo mvua inaendelea kunyesha tuchukue tahadhari kubwa sana. Lakini usiku huu wa leo tukiona kuna jambo halendi vizuri tu, basi msikae kimya. Sheha yupo, mkuu wa wilaya yupo, mkuu wa mkoa yupo, toeni taarifa. Tunazo skuli zile, tutakwenda kukaa skuli, tutafanyaje? Na nyumba tumepewa hatujazitaka, mwenyekiti. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru sana, lakini hapa pasizibwe, paendelee kubakia hivi hivi. Tumefahamiana hivyo, ili mambo mengine wakati huo huo wataalamu watakavyotushauri basi tutafanya. Lakini hapa kwa nilivyoambiwa mimi pana mto na ndo ninavyoelewa, na mto kila siku unazidi kuongezeka. Si mradi wa milioni 10, milioni 20, tusidanganyane. Mwalimu Ahmed, Mwalimu Juma, tusidanganyane. Huu ni mradi mkubwa sana. Si mradi wa milioni 10, 20, hata milioni 50. Hatutoboi hapa kwa hii hali. Ni lazima zipatikane pesa za kutosha. Pesa za kutosha ni kuhama na kuhamia maeneo mengine. Lakini tutakwenda wapi? Tutakwenda wapi? Nyumba kule mkuu wa wilaya kuna watu watoka Mtambile wapo pale. Ambao wao walirizia serikali wakaenda kuhamia. Kwa hiyo basi niendelee kuwashukuruni sana. Lolote lile ambalo litatokea basi tuendelee kuambiana. Tumeelewana hivyo? Lakini hapa paendelee kubakia vile vile kama palivyo, ili na wale wengine wasizidi kuathirika zaidi. Athari ipo, tumeiona ni athari kubwa sana. Kama nilivyosema, wataalamu wetu wapo, watatushauri. Kama itatumika milioni 10, 20, basi itaweza kutumika, au sio? Lakini kama itakuwa haitumiki, lazima tutafute njia nyingine mbadala. Tutarudi tena kuja kupeana mrejesho. Nikushukuruni sana.
Jahazi TV.